Mapambano, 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 bado mapambano. Asanteni sana. Bila kupoteza wakati, nimuitie Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Haya, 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 haya. Mombasa oye! Mombasa oye! Mombasa oye! Asanteni sana. Nina furaha tele kuona nyuso zenu hapa mkiwa mmechangamka. Tumekuja mimi na Martha ili tuweze kuonana na nyinyi ana kwa kwanza, kutoa poleni kwenu wakaji wa Mombasa kwa yale ambayo yalifanyika siku yale. Nyinyi ni watu wa Kakamega, mlifanyiwa njama kubwa sana, lakini nyinyi wenyewe hamkuwa hamna makosa. Nyinyi vile vile hamkuwa nyinyi mnalengwa. Kakamega na Mombasa ililengwa kwa sababu ya baba na Martha huyu. Maana yake walikuwa wameona mawimbi yametanda ambayo ilikuwa hawezi kuepukika, wakatoa njama ya kujaribu kuzuia kura zetu zingine. Ndio kimaksudi wakasema tusimamishe Mombasa na Kakamega. Lakini hata ufanye nini, siku za nyani ikifika, kila mtu fanye nini? Hata hii itatereza tu, tereza tu. Hii nyani ako juu ya miti kule, anafanya nyefu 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 nyefu, lakini huko chini tumeweka umbwa. Tata tutarusha mawe huko juu, nyani aanguke chini na umbwa atakuwa na yeye. Sasa mimi hamuoni, muoni, mimi sina huzuni, sina uoga, hapana bwana. Hello, mimi najua, nina hakika ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka. Yale ambayo tumeona mimi na Mama Martha huyu na macho yenu ni machafu sana, maovu inainuka, haitakikani ifanyike katika taifa kama ya Kenya hii. Lakini tulisema kitambo sana ya kwamba sisi tuna deal na wale ambao wanaitwa wale wafisadi wakubwa sana, wale wezi wakubwa ambao inaitwa kwa Kiswahili wapwaguzi. Wapwaguzi. Yale njama walipanga kitambo sana. Uliona wale ambao walishikwa kutoka ng'ambo, si mnajua hiyo ndio hiyo njama ilitoka huko huko. Wale kazi yao ilikuwa ni wezi tu, lakini hata ukijaribu kufanya nini, mwishowe ukweli itatoka na kweli ita set the Kenyan nation free. Kwa hivyo sisi tunataka Wakenya wawe na subira, wawe na subira. Mama Martha amesema ati kwa sababu kesi iko mahakamani hatuwezi kuongea juu yake, lakini wakianza kule Mawakili wetu tutaanza kutoa ushahidi. Mtaona 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Tunataka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda. Na hiyo ndio kweli. Tulishinda, na badala ya kurudi katika uchaguzi tena tutangaze washindi, tuende tukachukue kiapo. Ati mwingine anajaribu kununua watu, ananunua wabunge, hata wale makandidates ambao walianguka, ati president elect, president shit. President elect sio mwingine ila ni nani? Nani tena? Sawa sawa. Na hiyo tutaonyesha. Tutaonyesha. Mliona ati yule mwizi mkubwa yao anaita sijui Chebu Theater, huyo ametangaza ati yeye kwanza haoni hata haya. Wale makomishina 4 wametoka wamesema hii si haki, hii ni wizi kubwa hii. Amebaki yeye peke yake. Hata wale wawili waliogopa ogopa kwenda na yeye kule kwenye microphone. Ameingia katika hiyo ukumbi peke yake. Na hiyo commission iko na wanachama 7. 6 hawakuwa pale. Yeye ameenda pale peke yake, maana yake alikuwa ameshapewa hongo kubwa. Akaenda pale kutangaza. Sasa tena yeye hataoni haya, anasema hiyo chaguzi ya Mombasa na ya Kakamega yaendelee kama iko hapo. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC, Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambayo inaendelea, awachifanye na wale watu ambaye hawana upendeleo. Tumeelewana vizuri? Sasa mimi natangaza hapa, Bwana Chebukati should disqualify himself from presiding over the elections in Kakamega and Mombasa, ili haki iweze kutendeka hapa. Sasa hapa Mombasa na Kakamega ni kipima joto. Nataka kuwasihi nyinyi kama wana Azimio na wana Jubilee na wana Chungwa na wana Wiper, nyote kutoka hapa mrudi nyumbani. Kampeni tulimaliza, iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu, wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Kwanza nimekuja kusema poleni, pili kutia nyinyi moyo. Nataka nyinyi mkienda kile mahali mmetoka, Kisauni, Nyali, Mvita, Likoni, Changamwe, Jomvu, kila mahali hatutaki mtu yetu yote ilale, hatutaki kura yoyote ilale. Manake mnajua sasa viti 5 tayari zimepita, imebaki moja peke yake. Kwa hivyo saa nyingine watu wengine watasema ni gavana peke yake, MCA ameshachaguliwa, mama amechaguliwa na senator. Hapana, tunataka wafuasi wetu wote Wasikufe moyo, wajitokeze kwa wengi zaidi siku hiyo, ionekane ya kwamba Mombasa ni Azimio zone. Sawa sawa. Hiyo vile vile itatia sisi, itamotisha watu wetu ambao wako mahakamani huko. Kwa hivyo hii kura mnapiga hapa, mnapiga hapa na vile vile mnapiga kule kule kwetu kule mahakamani. Ionekane ya kwamba kama hawangetoa uchaguzi wa gavana Kakamega na Mombasa, ushindi wetu ungekuwa hata kubwa zaidi kuliko hapo. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo mimi nasema nataka nyinyi nyote mkitoka hapa mwe mabalozi ya baba. Balozi ya baba. Kile mahali mnaenda mwambie watu wetu jitokeze. Vile Bwana Shahbal alisema kila mmoja wenu atapate watu 100. Hiyo itakuwa ni watu 300,000. Hiyo inatosha. Tosha gari. Tosha gari. Mtafanya namna hiyo. Mtafanya namna hiyo. Wangapi mmekubali kufanya hiyo? Nione mkono yenu hapa. Azimio. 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 Hawana Azimio msilale. Azimio msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wa mama msilale. Mapambano, mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Vijana msilale. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Azimio! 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 Asanteni sana.